Basi tukiwa katika Pasaka yetu, na mpasaka wetu tayari tushamfahamu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ikiwa tunaadhimisha siku ya mwisho kabla ya kupaa, Jumapili ya mwisho kabla ya kupaa. Je, wewe anapopaa unaona kwamba katika sehemu ambayo aliteswa kwa ajili yako, akafa kwa ajili yako, lakini pia akashinda kwa ajili yetu. Umetafakari kwamba kufufuka kwake amefufuka na hayo ambayo ulikuwa ukimlilia, Yesu, na mimi naomba utende. Maana anaenda kupaa, ujiulize kabla hajapaa. Kabla hajapaa sasa upate kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema hawalali wala hawasinzii. Nifungue kile kitabu cha Yoshua 10. Kitabu cha Yoshua sura ya 10 kuanzia ile aya ya kwanza. Kama unadhani kwamba au hii habari tuliyo nayo kwamba Yesu amekufa na kufufuka kwa ajili yetu, na amesema kwamba anaenda kutuandalia makao atakapokuwepo yeye na sisi tupate kuwepo, ila bado kuna vita, bado kuna watu wanapanga majeshi kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hiyo tusije tukasinzia na kulala. Yoshua 10 kuanzia ile aya ya kwanza. Yoshua, kuna watu waliposikia kwamba wenyeji wa mji ule wamefanya mapatano na Yoshua, walikasirika sana, waliumia sana, wakafadhaika. Ni kwa nini watu wa Mathayo Majohe wamefanya mapatano na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika maisha ya kawaida tunayoishi, tunaangalia baadhi ya familia ambazo zimefanya mapatano au maagano kwamba sisi familia yetu itakuwa ni familia yenye utulivu, familia yenye amani. Lakini na wenyewe wasipoangalia, kuna watu huko nje wanaangalia kusema, jamani, ile familia jamani ina neema, imebarikiwa. Wanajipanga kwa ajili yenu. Kuna watu wanapanga mapigano juu yako. Kuna watu wanapanga kukuangamiza mpendwa. Kuna watu wanapanga kuangamiza huduma yako, hawalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona hawa ndugu zetu walipotambua hayo, wakamkimbilia baba yao wa imani Yoshua, wakimwambia, baba, tumesikia nje kwamba kuna watu wamepanga kuja kutuangamiza. Kwa maana kuna watu wapo special kwa ajili yako kufuatilia nyendo zako, wakitamani uweze kudondoka majira haya haya. Hawapendi kukuona unatembea, wako nyuma, tena sio wa mbali, ni miji ya karibu karibu tu. Unajua miji ya karibu sio mbali, ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapanga kwa ajili yako. Tukitambua kwamba Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yetu, tutakapohisi na kuona dalili hizo, wale ambao kweli wametambua kwamba Yesu amekufa kwa ajili yao, kimbilio yao watapiga magoti na kumsihi Mungu, Mungu, naomba unisaidie haya ninayoyaona nyuma yangu, hawa watesi ambao wanapanga juu yangu, naomba unishindie. Kama hawa Gibeoni waliomwita Yoshua wakisema, Yoshua usitupungukie. Na wewe katika maisha yako mwambie Mungu asikupungukie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani kumwambia Mungu asikupungukie imetosha. Hakuna mwingine wa kuweza kukufanya uendelee kudunda, ni Yesu peke yake. Mstari ule wa 7 anasema, basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wote wa vita pamoja naye na mashujaa wenye uwezo pia. Bwana akamwambia Yoshua, usiwaache watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana mwenyewe akamwambia Yoshua, usiwache watu wangu hao. Na wewe mpendwa, unapopitia mambo fulani huelewe, mwambie Mungu, naomba na mimi pia nisiachwe katika magumu niliyonayo. Naomba umtume mtetezi wangu aje kunitetea katika haya ninayoyapitia. Tazama nyuma, mbele yangu kuna watesi ambao wanateta juu yangu, wakininenea mabaya juu yangu, lakini yupo Kristo, ukimwita atakuja kwa ajili yako. Maana sio rahisi kufa kwa ajili yetu, halikuwa jambo jepesi. Wale wakamwita Yoshua. Je, wewe utamwita nani katika akuokoe katika hayo unayopitia? Umejipangaje kumtafuta Mwokozi wako? Umechukua hatua gani kumtafuta mtetezi wako? Umejiandaje kupokea kutoka mtetezi wako? Wengine tunazifahamu, tukiona nyau kalia tunajua pa kwenda. Tukiona mambo hayaendi, bwana twende kusini au twende Tanga au twende Sumbawanga, tumezoea wengine Sumbawanga huko. Lakini yupo mtetezi ambaye hana gharama. Gharama ni wewe tu kupiga goti lako. Baba, naomba nayapitia haya kwa jina la Yesu yashindwe. Ndio mtetezi wako peke yake. Sumbawanga watakulia hela zako tu. Leta jogoo mwekundu, manyoya meupe, tuletee. Na mchele mzuri ulionyoka tuletee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anahitaji goti. Mstari tutakumalizia ule mstari wa 8, tutafakari nao tena. Anasema Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu wangu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akimwambia Yoshua kwamba hawa watu usiwaache, kwa kuwa hawa ambao wanawasakama tayari nimeshawatia mikononi mwako. Yaani wale ambao unahisi kwamba wanakuvurugia maisha yako, Yesu anasema tayari ameshawatia pingu, tayari amewatia jela, sasa uko huru. Bwana akamwambia Joshua, waambie hao watu wangu wawe na amani, wawe na furaha, warelax safi, kwa sababu tayari yule shetani tayari ametiwa chini ya nyayo za Joshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe nafasi mpendwa unayo Ibilisi kumtiisha na kumtia chini ya nyayo zako. Sasa wengine kidogo tu tunaanza kulia vilio vilio kwa mganga. Mganga wa kweli ni Yesu peke yake. Anatumalizie mstari huo huo. Kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako, hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu raha. Yaani wewe kumwamini Yesu, hakuna namna yoyote tofauti na mapenzi ya Mungu itakayosimama kando yako. Hamna. Ila ni wewe tu kuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yetu, na Alhamisi ijayo anapaa, kwa hiyo tunaandalia makao atakapokuwepo yeye na mimi nipate kuwepo. Tayari ameshawatia vifungoni watesi na maadui zetu, tayari amesema ameshawafunga. Sasa anasema kwa maandiko yale pale, anasema hapana mtu yoyote miongoni mwao atakayesimama mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna wa kusimama mbele yako, hakuna wa kusimama mbele yako. Ukisema Yesu ndiye Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakuna mwingine tena. Hakuna magonjwa Ukiangalia ile Isaya 65:19 anasema, yani sauti ya kulia tena haitasikiwa nyumbani mwako, wala maombolezo hayatasikiwa nyumbani mwako, kwa sababu kuna watu wanalia, kuna watu wamejeruhiwa, wanatembea wanaomboleza. Anatembea ni yeye kwake ni masononeko tu, yani hawezi kukutana na tena siku moja, yeye ni kulia tu, baba tumbo, madonda ya tumbo, mimi wewe kwa nyumbani mtoto anaumwa, yani ni kulia tu, kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii amesema Isaya, nabii Isaya, nabii akasema pia utajenga nyumba utakaa, utajenga nyumba hata kama mwingine, utalima utavuna, utalima hata kula mwingine, utakula wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Funua ile Isaya 65 kwa ufupi tu tuende kumalizia hapo. Isaya 65 mstari wa 19 tumalizie. Isaya 65:19 anasema, nami nitafurahi Yerusalemu, nitaonea shangwe watu wangu, sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza haipo. Kwa sababu Yesu kuja kwake amekuja kutufutia yote. Sasa umesikia baba akisema hapo, wiki hii tunaweka kwanza kesho, Yesu anapaa. Yesu anapaa. Sasa anapopaa, jaribu kwa muda huu tulionao basi kumsihi Baba, unapopaa, naomba uondoke na mizigo yangu 1 2 3, mimi nahisi bado nasumbuliwa. Piga goti, usilie, usiomboleze. Yeye alilia, imetosha. Anasema ataka kuwepo na mtoto wa siku chache, wala mzee asitimia siku zake. Maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu ndani yake, watapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo itakavyokuwa siku za watu wangu, wateule wangu wanaofurahia kazi ya mikono ya muda wa siku nyingi. Hawatawajibishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatawajibika bure. Nimemalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba kwako hutawajibika bure. Kulilia kwako hutalilia bure, bali Mungu ataenda kufanikisha kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wapendwa, tukiwa katika juma la kupaa Bwana wetu Yesu Kristo, tumuombe sana apae na mizigo yetu. Kila mmoja wetu ana mzigo. Kila mmoja wetu kuna namna ambavyo inaumiza familia yake. Kila mmoja kuna namna inaumiza maisha yake. Kila mmoja kuna namna ambayo anahisi kwamba katika maisha yake sio. Basi Yesu anapopaa apae na mizigo yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.